Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahda alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Thumma salatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama mlivyomsikia Alhabibi Ustadhi Shafi Shomari Pango akihusia umma wa Kiislamu kuhusiana na maandalizi ambayo ya safari ambayo kila mmoja tunayo, ambaye safari hiyo ni ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Unaambiwa ishi utakavyotaka kuishi wewe duniani, lakini lazima tu kuna siku utarudisha ripoti kwa mwenyewe aliyekuleta duniani. Tujitahidi sana Waislamu kufanya ibada na tujitahidi sana kuwa karibu na mambo ya Allah. Tuseme inshallah. Kwa muda huu ndugu zangu Waislamu, mimi kabla sijaingia katika dua, kuna majambo na kidogo niyaelekeze au kuufahamisha umma au jamii kwa ujumla. Ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano katika uwanja huu, basi usia huu nitauacha kwenu inshallah taala, na kila mmoja atafakari na kufanya na kufanyia kazi. Tuseme inshallah. Unajua dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo ina matukio mbalimbali, na dini yetu ya Uislamu imeelekeza mambo mbalimbali. Kila jambo ambalo linalohitajika katika maisha ya mwanadamu, basi dini ya Uislamu ikiongozwa na Qur'ani yake imeelekeza. Ndugu zangu, katika hii dunia tunaishi sasa hivi, mwanamke ametumika kama nembo au sehemu ya wanaume kuitumia kwa mambo yao, na ikafika mahala ya kwamba mwanamke akawa anaonekana kama kiumbe wa asiyekuwa na thamani. Nitakupeni mifano. Leo ukiangalia wanamuziki ambao wanaimba muziki, wewe watizame wanaume wanavyovaa na wanawake wanavyovalishwa. Utaona mwanamke anavaa uchi kabisa, lakini mwanamume amevaa jinzi, hata kama kateremsha suruali mpaka kwenye makalio, lakini kavaa jinzi, amevaa na vesti, yani ile singlet, amejichora chora manini manini, lakini kavaa vizuri. Hakuna mwanamume anaingia kwenye jukwaa kwenda kuimba amevaa kichupi kama vile watu wa wrestling wanaingia wakiwa wamevaa majinzi na nini. Lakini tazama wale wanawake wao wale madancers wao, wale wanawake wanaocheza wanaorukaruka wanavaa uchi kabisa. Kwa hiyo imefika mahala kama mwanamke ameonekana kama sehemu fulani ambayo ya watu kujistarehesha kwa majambo yao, na ni kitu kisichokuwa na thamani. Sio kweli. Uislamu, ukiangalia historia ya dini yetu ya Uislamu, manabii na matukio mbalimbali yaliyotokea kuhusu mwanamke, mwanamke ni sehemu ambayo ya muhimu sana katika maisha ya mwanamume. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, Adamu alikaa katika pepo kwa muda mrefu tu, lakini alikuwa yuko mpweke, he was lonely. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia mwanamke. Alivyoumbwa mwanamke, wakaishi na Adamu maisha mazuri kabisa, mpaka Ibilisi akaanza kuwaonea wivu. Kwa wivu wa Ibilisi sasa ndo akaenda kutengeneza njama za kuenda kuwafarakanisha na kuwafanya wamkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa Adam na mke wake Hawa wakamkosea Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa lengo sio hilo. Lengo kwamba Adamu ili apate maisha salama, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia yule mwanamke.
Kwenye dini yetu ya Uislamu, mwanamke ana nafasi kubwa sana katika hii dini. Nitakupa mifano. Wakati wa Nabii Allahi Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, Nabii Musa akiwa mchanga, mama yake amemzaa, mama yake akamchukua, amemzaa, akapewa, mama yake akapewa taarifa ya kwamba kwenye njozi, akapewa habari, akaambiwa mtoto wako huyo umtie katika sanduku, kisha mtoto huyo mtupe katika bahari. Kwa sababu kipindi ambacho Nabii Musa anazaliwa tayari taarifa zimeshaenea katika eneo lile la Misri. Na taarifa zilizoenea ni kwamba Firauni ameshapewa habari ya kwamba kuna mtoto atazaliwa mwanamume katika jamii ya wana wa Israeli. Kwa hiyo huyo mtoto atakuja kupindua utawala wa Firauni. Kwa hiyo Firauni akaweka watu kila kona, akaandaa mazingira ili mradi aweze tu Firauni kuweza kudhibiti ile hali asizaliwe mtoto. Lakini mama akaja akapata taarifa aliyopewa kwamba mama, mchukue mwanao mtie kwenye sanduku alafu mtie katika maji. Mama akafanya kwa maelekezo, akachukua mwanae akamtia kwenye sanduku. Alivyomtia katika sanduku, akamtia kwenye bahari maskini, kwenye mto. Alivyomtia katika ule mto, sanduku likawa linatembea, sanduku likiongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanduku likiongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanduku likatembea kwenye maji mpaka likaenda kugonga katika nyumba au palace ya Firauni. Palace ya Firauni ndio sehemu mahali sanduku la mtoto Musa yuko ndani lilikwenda kwenda kugonga pale, likawa limesimama. Kitu ambacho kilichotokea, أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia tukio la mwanamke mwingine. Huyo ni mwanamke ambaye aliyezuia vita kwenye serikali yake. Huyu mama alikuwa anatawala nchi moja ambayo nchi hii aliitawala huyu bibie ambaye jina lake anajulikana kama Bilqis au Balqis. Ni mwanamke ambaye alikuwa anaongoza nchi, ni mwanamke alikuwa anaongoza taifa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mama alikuwa na taifa lake wakiabudu jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma ndege Hudihudi, alienda mpaka kule. Alipofika kule Hudihudi akaona ile mandhari ya wale watu, ile nchi wanaabudu jua na nini. Hudihudi akamrudishia Nabii Suleimani taarifa. Nabii Suleimani baada ya kupata taarifa akaandika barua, akampa Hudihudi, akampeleka hiyo barua kwa hiyo tawala katika hiyo nchi ya hiyo mama. Hudihudi akaenda nayo ile barua mpaka katika nchi ya Yemen. Alipofika kule yule mama, yule ndege alipofika kule akapeleka ile barua kwa yule mama. Mama akachukua barua akaisoma. Alivyoisoma mama ile barua, ikabidi aitishe baraza la mawaziri wake. Baraza la mawaziri wake, kuna mawaziri wa bunge nani, wamekaa katika baraza lao. Yule mama aliwaambia, ya ayyuhal malao, enyi mawaziri wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimeletewa mimi barua njema sana.
Hii barua ni barua njema, barua nzuri sana. Sijawahi kusoma barua kama ina maneno machache, lakini barua hii ni ya maajabu, ni nzuri sana barua hii. Barua hii inasema innahu min Sulaimana, imetoka kwa Suleimani, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, msije kwangu isipokuwa wote mmeshakuwa Waislamu. Barua inasema hivi, nyinyi mawaziri mnasemaje? Kumbuka huyu mwanamke alikuwa ni mtawala, alikuwa anaitawala ile ardhi ya Yemen. Kwa hiyo wakati mwanamke akiwa anaitawala ile ardhi na wale watu walikuwa wakiabudu jua, na yeye lakini ilikuwa ni serikali yake, ilikuwa ni serikali ambayo imetimia katika kila sekta. Iko na mawaziri, iko na wabunge, iko sijui na nani, na kila aina ya watu ambao wanastahili kwenye serikali kuwepo. Manake mpaka wajumbe wa nyumba kumi walikuwepo. Wale mawaziri wanaume walipoulizwa na yule mama kiongozi wao, mnasemaje juu ya barua? Wale mawaziri wanaume wakasema, mama sikiliza, nahnu ulu quwwa, sisi ni watu wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadid, na sisi ni wakali mno kwenye vita. Wal amru ilaiki, amri mama iko kwako wewe, sema tu. Fandhuri madha ta'murin, mama angalia unasema nini. Tukampiga Suleimani tukamchape. Kwa hiyo wanaume walitoa hoja wakasema, tukaivamia hiyo nchi ya huyo mtu aliyetuma hiyo barua, tumuue yeye na watu wake. Yule mama akajitafakari, ikiwa barua imeletwa na ndege, huyu mtu aliyetuma barua atakuwa ni mtu wa namna gani? Hekima hiyo. Na ndio maana sio kila mwanamke ni tahira. Kuna wanawake Mwenyezi Mungu amewaumba, wako wanawake waliosababisha waume zao leo ni matajiri kwa sababu ya kina mama. Nasema kweli, nasema uongo kina mama? Sijasikia. Nasema kweli, nasema uongo? Unasikia wanavyosema. Leo wako wanawake ambao waliolewa na wanaume majalala, hawana chochote, wanaume wananuka jasho. Lakini wallahi wanawake wale baada ya kuolewa na wale wanaume wakabadilisha mfumo wa maisha ya mumewe na wakawa mpaka matajiri kwa hikma na maelekezo. Na leo nasikia kuna ugeni inshallah, kuna Mkristo amekuja na maswali yake anataka kuuliza. Basi hata nimalizie inshallah vipengele hivi alafu nirudishe mic inshallah, twende kwenye maswali moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wamebadilisha maisha ya waume zao na leo wanaume wana maisha mazuri kwa sababu ya wake zao. Sio kila mwanamke ni mwanamke hovyo. Kuna wanawake Mwenyezi Mungu amejalia wako na ile tunasema ya kwamba power ya kuongoza jambo. Mfano, katika malezi nyumbani kwenye familia, 70% ya malezi ya watoto ni wakina mama wanafanya, 30% ndio wakina baba. Lakini muda mwingi mtoto anapata fursa kukaa na mama yake. Kwa hiyo ukimuona mtoto ana tabia nzuri, basi ujue 70% ya tabia mtoto wako imetengenezwa na mama bora wa nyumbani. Ukiwa mama kicheche, unapata mtoto wako kicheche. Ukimuoa mwanamke mcheza ngoma, si ajabu ukamkuta mwanao yuko kwenye sitting room kafungiwa. Lakini ukioa mwanamke msoma Qur'ani, anajua kusoma Qur'ani, si ajabu ukamkuta siku mwanao kakaa na mamake sitting room anamsomesha mwanawe. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo 70% ya malezi ni mwanamke. Kwa hiyo yule mama akawaambia wale mawaziri wake, jamani, yeye sikilizeni bwana, huyu mtu hatuwezani naye, wacha mimi nitatuma vitu fulani viende kule kama vile rushwa, ili atuache salama, asitusumbue. Kwa hiyo ndo wale mabwana akasema sawa. Ndio mama akatoa oda, akawapatia majamaa, akasema chukueni hivi dhahabu hizi na nini na nini na nini na nini, mpelekeni huyo mtu, pengine ana njaa tu, mpelekeni na watu wake. Lakini mama aliokoa taifa lake. Laiti kama mama angejibu vibaya, angesikubali kauli za wale wanaume mawaziri kwa matani tukampiga sisi tuna nguvu, wallahi wangekutana na jeshi ambalo hawajawahi kukutana nalo. Na ndio maana Nabii Suleimani baada ya jamaa kuja kwa Nabii Suleimani, sisi tumetuma na mama katuambia tukuletee hii zawadi, utuache sisi tuabudu vitu vyetu, usitusumbue. Alafu Nabii Suleimani aliwaambia, atumidunani bimali, mnataka kunipa mimi rushwa kwa mali zenu hizi? Fama atani Allahu khairan mimma atakum, aliyenipa mimi Allah ni bora kuliko mliopewa nyinyi. Bal antum bihadiyatikum tafraun, nyie kwa hivi kwa vimali kidogo mnafurahia. Irji ilaihim, rudini kwa mama yenu na kwa wao mawaziri wenu. Falanatiyannakum bijunudin la qibala lakum biha, tutawakujieni na jeshi ambalo hamtaweza kulikabili.
Walanukhrijannakum minha adhillatan wa hum saghirun, na tutawatoeni katika ardhi yenu hali ya kuwa mnaona. Yani kwetu ni pale mnakimbia wenyewe. Jeshi la Suleimani lilikuwa katika majini walikuwepo, binadamu walikuwepo na ndege walikuwa. Jini mmoja siku moja alifanya mdahalo katika kikao Suleimani aliuliza, jamani, huyu mama kaleta virusho hapa, nishaambia watu wake warudi naye huko huko, mnasemaje? Nataka muniletee kiti cha huyo mama huyo. Aliinuka jini akasogea katikati ya mawaziri wote akasema, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Anatikisa miguu namna yule mwanamme. Jini hilo, nitakuletea kiti kabla hujasimama hapo ulipokaa Suleiman, na mimi ni mwaminifu na nina nguvu. Yule bwana kabla ya kuambiwa nenda kakilete, kainuka mwanamme kule anaitwa Asif ibn Barkhia, akamwambia tulia wewe, hujapewa fursa ya kwenda. Nabii Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nitakuletea kabla macho yako hajagongana kwa pesa juu na chini, hauja blink. Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Kwa hiyo jeshi la Suleimani lilikuwa la viumbe kama hao. Kiti kililetwa Suleimani kwa kublinki macho tu tata. Mwanamke alikuwa na hikma, laiti kwamba angekubali kauli ya wale wanaume mawaziri, wallahi nchi yake inge katika vita. Na ndio maana sisi tunasema kila siku ya Mungu, mwanamke sio kiumbe wa kumbeza, wa kumdharau. Mwanamke usimdharau kwa sababu yeye anavaa mavazi tofauti na wewe au ana maumbile tofauti na wewe. Inawezekana mwanamke akawa na IQ ya 75%, wewe mwanamume ukawa na IQ ya 20%. Mwanamke mwenye IQ ya 75% anaweza akaongoza familia na ikawa familia iliyokuwa bora. Baba unakuwa kama msimamizi kwenye ile familia, lakini mama na control, twende hivi, twende hivi, mume wangu tufanye biashara hii, twende hapa, tuweke hivi, maisha yanakuwa sawa sawa. Na wanaume ambao waliwasikiliza wake zao walifanikiwa kwenye maisha yao, kwa sababu hata wazungu wanausemi wanasema behind every successful man there is a woman, au every successful man there is a woman behind. Kila katika mafanikio ya mwanamume nyuma kuna mwanamke mwenye akili. Ukimwona mwanamume kafanikiwa, nyuma yake ana mke mwenye akili, ana mwanamke mwenye mipango, mwanamke mwenye akili. Usimdharau mwanamke. Mwanamke kafanya historia kubwa kwenye Uislamu. Wa kwanza kuamini Uislamu ni mwanamke, Mama Khadija radhiallahu anha. Akamzalia mtume watoto 6. Huyu mwanamke alikuwa tajiri katika top 10 richest people in Makkah. Watu matajiri 10 pale Maka, mmoja wapo Khadija alikuwa katika wale matajiri 10. Mali yake ndio ilisapoti Uislamu huu ambao tuliokuwa nao leo huu, ni mwanamke amefanya kazi hiyo. Lakini wa kwanza pia kufa shahidi kwenye Uislamu ni mama yake Ammar ibn Yasir radhiallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa ni mke wa mzee Yasiri. Wa kwanza kufa shahidi kwenye Uislamu ni mwanamke, sio mwanamume. Mwanamume ndio wa kwanza kufa shahidi, mwanamke ndio wa kwanza kufa shahidi, na mwanamke ndio wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume wake. Yani wa kwanza kumwamini Mtume kwamba wewe ni mtume wa Mungu ni mke wake Mtume Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Aliyekufa shahidi wa kwanza kwenye Uislamu ni Mama Sumaya, mke wa mzee Yasir, baba yake na mama yake na Yasir na sahaba anaitwa Ammar ibn Yasir. Lakini pia vile vile msomi wa kwanza duniani kwenye Uislamu ni mwanamke, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa arda. Unaona Mwenyezi Mungu alipanga mambo yake. Yaani mwanamke ana nafasi kubwa sana katika ulimwengu, tofauti na watu wanavyomchukulia mwanamke. Leo hapatikani wanaume, vizazi vyote na vyote vimeletwa na wakina mama. Mama leo akiwa na mimba akienda akibana miguu, mtoto hatoki ng'oo, na wewe baba huwezi kuitwa baba, utabaki bachela hivyo hivyo. Ili upate mtoto lazima mama atanue miguu yake azae. Maana yake mwanamke ana nafasi. Ikiwa haya yote kwenye Uislamu tumeelekezwa, unadhania Mwenyezi Mungu alikuwa na hikma gani? Mwanamke ni kiumbe ambaye asibezwe, mwanamke ni kiumbe ambaye asidharauliwe. Mwanamke kama kuna nafasi ipo, yupo, basi aheshimiwe kwenye nafasi yake na apewe nafasi yake na aweze kuyafanya ayafanye yanayowezekana kwamba anaweza kuyafanya ayafanye, ili familia iwe familia bora au taifa liwe taifa bora. Taifa la watu wa Yemen lilinusurika vita kwa sababu ya hikma ya mwanamke. Laiti kama mwanamke angeamua kufuata kauli za wanaume, mpaka leo ingekuwa Yemen hakuna. Ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu tujalie amani katika nchi yetu. Tumuombeni Allah tusamehe makosa yetu kwa pamoja. Inshallah hapa leo kuna ugeni umekuja, kwa hiyo narudisha maiki kwanza, ugeni usikilize ugeni huu upoje, alafu baada ya hapo inshallah taala nitapewa nafasi kumaliza dua la mchanga, walakuja na mchanga.